Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kimataifa kwa ngazi za vilabu wa kirafiki ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Misri ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Telecom ambayo inashiriki ligi daraja la pili nchini Misri dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kuweka kambi pale nchini Misri, ukiwa ni mchezo wa pili wa kirafiki kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Fahamu katika mchezo huu mnyama anaonekana yuko serious kwa sababu ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Telecom, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Telecom walikuwa wa kwanza kupata bao, ambapo bao lao walifunga kwa kutumia kichwa, ambapo bao hilo lilifungwa na mchezaji Ashori Shika katika dakika ya 18, na mpaka half time mnyama Simba alikuwa akiongozwa kwa bao 1-0. Lakini katika kipindi cha pili kocha Fadlu kwa upande mwingine akaweza kufanya mabadiliko kidogo, na mabadiliko haya kwa upande mwingine yakaweza kumletea matunda, kwa sababu tunashuhudia kwa upande mwingine katika dakika 62 shambulizi zuri kutokea nyuma linamkuta VALENTINO Noma, ambapo kwa upande mwingine VALENTINO Noma kwa upande wa kushoto anapiga cross nzuri chini chini na kumkuta mshambuliaji mpya wa klabu ya soka Simba Valentino Mashaka, na VALENTINO Mashaka anaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la kwanza. Tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba akaendelea kulisakama lango la kikosi cha timu ya soka ya Telecom, na ndipo tunaposhuhudia kwa upande mwingine mchezaji chipukizi wa klabu ya soka ya Simba Ladack Chasambi kwa upande mwingine katika dakika ya 87 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili kutokana na cross safi ambayo imeweza kupigwa na Kelvin Kijili. Na tunashuhudia kwa upande mwingine kabla mpira kumalizika, tunashuhudia kocha aliweza kumtoa Agustino Okejepha na kuingia Awesu Awesu, anatoka Chasambi aliyefunga bao la pili na kuingia Will Esomba Onana. Kwa hiyo mnyama Simba Sports Club tunaona kwa upande mwingine mpaka mpira unamalizika wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Telecom. Kwa upande wa kikosi cha kwanza cha mnyama Simba ambacho kilifanikiwa kuanza, golini alianza golikipa Hussein Abeli, namba 2 David Kameta Duchu, 3 Valentino Noma, 4 Hussein Kazi, 5 Abdulrazak Hamza, eneo namba 6 Agustino Okejepha, 7 Ladack Chasambi, 8 Deborah Fernandez Mavambo, 9 Fredi Michael Fungafunga, 10 Omar Omar, 11 Saleh Karabaka. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kulikuwa na golikipa Ayub Lakredi, Mashaka Valentino, Onana Will Esomba, Awesu Awesu, Kelvin Kijili na Ali Salim Katoro. Kwa hiyo hili ndilo jeshi la mnyama Simba ambalo siku ya leo limeweza kucheza na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Telecom, ukiwa ni mchezo wa pili wa kirafiki kwa klabu ya soka Simba, ambapo ikumbukwe Simba mechi yao ya kwanza ya kirafiki walicheza dhidi ya Canal na kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Sasa Simba wamecheza mechi yao ya pili na kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Unavyoambiwa Simba ambayo inatengenezwa na kocha Fadlu Davids ni Simba ya moto ambayo kwa upande mwingine wapinzani watakwenda kuvuta pumzi ya moto, wenyewe wana Msimbazi wanatamba kifua mbele wakisema ubaya ubwela. Comment katika comment kwa ushindi huu ambao Simba wameweza kupata. Kwa upande wako wewe umeweza kupokea ukiwa maeneo gani? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.